Baada ya mambo mengi kutokea na kila mtu kuzungumza yake, hiyo ikiwa ni baada ya kushindikana kufanyika kwa party ya Zari ambayo ilikuwa inaitwa Zari All White Party, na kila mtu kuzungumza vile ambavyo yeye amekuwa akijisikia, Zari akilalamika kuhusiana na pesa ambayo ilishindikana kuipata, lakini pia vile ambavyo ilishindikana kupatikana tiketi ya mpenzi wake, lakini pia Lady Naah kuzungumza vitu vingi na watu wengine tofauti tofauti tu. Sasa Lady Naah amekuja na kujibu kile ambacho Zari amekuwa akikizungumza ama kwa yale malalamiko ambayo amekuwa akiyatoa kuhusiana na kutokupewa pesa yake, lakini pia watu wengi kuzungumza vitu vingi kuhusiana na mkasa huu. Nilikujuza nikakwambia kwamba tutarajie maneno mengi ama vitu vingi kuibuka baada ya hii vuta ni kuvute. Sasa Lady Naah huyu hapa anazungumza vile ambavyo ilikuwa.
Huyo kama anasema hajalipwa na anasema amelipwa sijui vihela sijui vya kuokoteza kama maskini. Kama anaona amelipwa vihela vya kuokoteza kama maskini, mbona kavichukua na hajavirudisha? Basi angeviacha. Wewe unachukua hela za watu afu utokee, unachukua hela za watu afu utokee. Huyo Luis Munana ametumwa na Zari. Luis Munana analamba miguu ya Zari. Luis Munana anajipendekeza kwa sababu anataka fame kwa sababu ya ile season 2. Luis Munana mimi nimemlipa. Kwa nini nimlipe Luis afu nisimlipe Zari? Luis anajifanya sijui promoter wa sijui nini. Luis amekuja, mimi ndo nimempa ndege, sio ndege, nimempa transport ya kutoka London asubuhi kurudi alikotoka na nimemlipa. Sasa kwa nini nimemlipa? Kwa hiyo wasijifanye sijui nini. Yani they shouldn't even talk shit. They shouldn't talk shit. Yani ni waongo. Zari kwanza ni muongo, Zari ni mpumbavu, ni muongo. Alikuja amelewa vibaya vibaya vibaya, amelewa. Bwana wake amemshika, yeye kajifunika gubigubi. Niko chumbani namuona kajifunika gubigubi, bwana wake anamwambia Zari let's go, Zari let's go. Kalewa tu, Lady Naah, Lady Naah, me I'm going to sleep. Unajua anavyokuwa na ile bwana wake kambeba hivi kitandani. Wanataka kama kuangushana hivi, anamwambia let's go. Pesa nilizompa akampa bwana wake ahesabu. Wewe unampa bwana wako ahesabu na wakati hata hajawahi kushika pound. Baadaye anajifanya eti oh, I want to do makeup. Unataka kufanya makeup saa 8:30 unataka kufanya makeup. Let me do makeup. Mara oh, nguo yangu nyeupe nimeacha kwenye gari. Unaacha nguo yako kwenye gari, na wakati unaachaje nguo kwenye gari mpaka saa 8? Yani mtu gani ana akili hii? Yani hamna mtu eti nimeacha nguo kwenye gari, I want someone to bring my dress from the car. Huo ni uongo. Kwa nini kama kweli anasema mimi nina tatizo, kwa nini kaenda kuperform London kama sijamlipa? Why did she perform in London? Alafu sasa ngoja nikwambie, jana kaenda klabu bure, klabu moja inaitwa Pier 1, kaenda bure, hajaitwa na mtu, hajafanya nini, kaenda. Sasa mbona kaenda Pier 1 bure? Alilipwa na nani? Kama ameshindwa kwenda kwenye klabu ya kwangu ya White Party eti hajalipwa, mbona jana ameenda klabu ya nani ya Pier 1 bila kulipwa? Ni mpumbavu, alitaka tu kunifanyia ushenzi na ni mshenzi. Mtu yoyote anayemtetea, mimi nilikuwa namtetea Zari, mimi I should be the example. Mimi nilikuwa namtetea Zari sana, Zari sana, lakini kwa mtu ambaye anajifanya kumtetea Zari kitakuja kumkuta kitu.
Yeah, so huyo ni Lady Naah. Of course mambo ni mengi kinoma noma, lakini pia Lady Naah kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika pale muda si mrefu, ameposti picha ambayo inaonyesha conversation ya kwake yeye pamoja na Zari, lakini pia akaweka caption iliyosomeka hivi. Caption hii iko na matusi mengi, so utaivumilia kidogo. Lady Naah katika caption hiyo anasema, nahisi ushaongea uongo wote umemaliza, halafu mimi na kujibu kwa facts. Sikiliza chafu wewe Zari, mimi sikukutafuta kukuomba kwamba uje UK. Zari, ulinitafuta kwa kuni please nikufanyie visa na mume wako mje kutembea UK. Ulikuwa unanipigia masimu kila dakika unaomba nikufanyie visa. Mimi nikatoa idea ya white party ili nisitumie pesa yangu bure then nisipate kitu. Zari unasema sina hela, kwamba sio level zako. Kwa nini hukuwatafuta mabilionea wenzako wa kufanyie visa? Kwa nini umtafute mtu ambaye sio level zako? Why were you disturbing me kila dakika nikufanyie visa uje na mume wako amkato UK? Zari, usijifanye eti wewe ni professional shoga. Huna uprofessional. Moja haichezi, mbili haitingishiki. I was doing white party for you for fun. Ulitakiwa urudishe fadhila ulivyokuwa Jitetea upumbavu, na wakati ulikuwa chumbani umelewa chakali unasubiri kutoka na kibenten bilionea my hivi wakija wenye hela na wewe utatoka, au wakija wenye miili fake ndo utatoka? Shoga, umebakiza kupasua ku ili ubadilike, everything else ushabadilisha. Get a life, stop telling lies. We mjane huna na anayekuona una hela hakujui. Afu hapo akawa ameweka kama vile kusonya hivi, lakini akamaliza kwa kusema kwamba nitakurudia baadaye, sijamaliza. So tuendelee pia kutarajia mambo mengi kuibuka baada ya Lady Naah ambaye ndo alikuwa promoter wa hiyo show kujibu hivyo. Inawezekana pia Zari akaja kitofauti na kutoa majibu mengine tofauti kabisa. So kwa info zaidi endelea kuifuatilia Bongo Digital TV, lakini pia usisahau kusubscribe, kugusa alama ya kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.